Mwanamke huyo ambaye hatutaweza kumtambulisha kwa sababu za kiusalama anadaiwa kuripoti malalamishi hayo mapema hii leo katika kituo cha polisi cha Central hapa jijini Nairobi na kuthibitisha kuwa hakuwa amelevushwa na yeyote ila tu alikuwa na kisunzi, hali ambayo anasema kuwa ilisababishwa na kupungua kwa kiwango cha sukari mwilini. Na kwingineko, kampuni ya ndege ya Kenya Airways imeingia katika awamu yake ya pili ya kuimarisha hali yake ya kifedha ambapo itawapa masharti mapya wanahisa ikiwemo kampuni ya KLM iliyo na asilimia 27 ya hisa za kampuni hiyo. Hii ni baada ya mkurugenzi mkuu Mbuvi Ngunze kutaja kuwa hasara ya kampuni hiyo ilipungua hadi bilioni 5 katika mwaka wa kifedha. Tukiendelea mbele ni kuwa maafisa kutoka katika kitengo cha Flying Squad wamenasa magari 8 ambayo hayajasajiliwa na halmashauri ya ushuru nchini KRA. Akizungumza na runinga ya Citizen, mkuu wa kitengo hicho Said Kiprotich alisema kuwa msako huo utaendelea na kuwaonya madereva wanaomiliki magari ambayo hayajasajiliwa na KRA kujisajilisha katika kituo cha polisi kilichoko karibu nao. Na hatimaye, wakazi wa eneo bunge la Seger sasa wanaitaka serikali kuu kuwasaidia katika ujenzi wa madarasa katika shule ya msingi ya Chemusar. Shule hiyo iliyoanzishwa mwaka wa 2006 haijapata kusajili wanafunzi katika mtihani wa kitaifa wala kupata madarasa mapya hadi kufikia sasa. Aidha, wanafunzi hulazimika kubadilisha nyakati za kufunzwa ili wote wasomeshwe. Wakazi pia wamesema ukosefu wa walimu imewafanya wao kukodisha wanafunzi walioacha shule ili kusaidia katika kuelimisha wenzao. Hassan Farah, Citizen Nipashe.